Sema na Mahakama ya Tanzania. Moja kwa moja kutokea ITV Superbrand Afrika Mashariki, karibu sana katika kipindi cha Sema na Mahakama ya Tanzania, kipindi ambacho kinakukudadavulia masuala mbalimbali ya Mahakama ya Tanzania, tukiwaleta karibu kabisa watendaji wa mahakama katika televisheni yako pendwa ya ITV, na wewe ukipata nafasi ya kuuliza maswali. Na leo katika kipindi chetu hichi tutajadili kuhusiana na swala zima la Mahakama ya Tanzania na mpango wa maboresho. Mimi ni Abdullah Kurwa, niko na Dr. Angelo Rumisha. Dr. Angelo Rumisha yeye ni mkuu wa kitengo cha maboresho ya Mahakama ya Tanzania. Katika siku hii ya leo utafahamu mengi kuhusiana na Mahakama ya Tanzania, historia ya mahakama, maboresho ya mahakama, lakini kwa kivipi Mahakama ya Tanzania inakwenda kidigitali zaidi katika kumboreshea yule Mtanzania wa sasa hivi na sio yule Mtanzania ambaye labda alikuwa miaka 20, 30 iliyopita, japokuwa pia huyo naye hatakiwi kuachwa. Dr. Angelo Rumisha, mkuu wa kitengo cha maboresho ya mahakama, karibu sana katika kipindi chetu cha Sema na Mahakama ya Tanzania, hapa tukiwasogeza karibu kabisa na wananchi wa Tanzania wafahamu kuhusiana na mahakama. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana. Labda niseme ni kwa mara kwa aina ya pekee ITV sasa imeingia katika historia tunavyoingia katika ushirikiano na ITV kuweza kufanya vipindi ambavyo vinawafikia wananchi na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni historia pekee tunavyoanza mwendo sasa wa muda mrefu sana katika majadiliano haya, tuna imani itakuwa ni endelevu. Kama ulivyosema, kila Jumanne tutakuwa hapa, na kama ulivyosema ni kweli ni kipindi mbashara ambapo tutapata nafasi ya kuwaruhusu wananchi kuwasiliana na sisi tukiwa studio kama kuna hoja zozote zile. Lakini kama tulivyoeleza, tunaweza tukakaa muda mfupi sana hapa studio. Tukitoka hapa sio mwisho wa mahakama. Kama kuna mwananchi yote ana swala lolote lile ambayo angependa lifike kwetu, anaweza kupiga simu muda wote kwa 0752 500 400, 0752 500 400. Au akatuma barua pepe kwa maoni@judiciary.go.tz. Hizi namba za simu pamoja na barua pepe ni mawasiliano yetu ya kituo cha huduma kwa wananchi. Hiki kituo kinafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo usiseme utawahi kupiga simu watu watakuwa wako ofisini, hapana, kinafanya kazi masaa 24 na hii simu inapatikana muda wote masaa 24. Kwa hiyo tukimaliza hapa, kama kuna kitu chochote kile ambacho mwananchi angependa apate ufafanuzi zaidi au ana swala lolote ambaye angependa litufikie sisi, anaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba hizo.
Sawa sawa, hiyo ni tukimaliza katika kipindi hiki cha Sema na Mahakama Tanzania. Lakini hapa pia unaweza ukashiriki na sisi kadri ambavyo tunakwenda, utapata nafasi ya kushiriki na sisi. Nitakutajia namba yako ya simu ambayo utapiga hapa, lakini pia kupitia kule katika mitandao yetu ya kijamii pia tutatazama kile ambacho umetuandikia. Sema na Mahakama ya Tanzania. Kabla tujaangalia maboresho ya mahakama kuanzia namna ambavyo mnakwenda na jinsi ambavyo mlivyo sasa mnavyojiboresha katika kuwafikia basi wananchi na kuwarahisishia waifahamu Mahakama ya Tanzania, tufahamu kidogo historia ya mahakama.
Mahakama ni muhimili watatu wa dola, eh? Lakini siku hizi mnasema ni kuna mihimili minne.
Hiyo ni haijakuwa official.
Kwa maana ya kipindi hiki tuseme mihimili mitatu ya dola pamoja na bunge, serikali na mahakama.
Ndio.
Mahakama sisi kazi yetu ni kutafsiri sheria, kutoa haki, kusikiliza mashauri yanayohusiana na wananchi na kuwa muhimili watatu ni neutral, usioegemea popote pale, unaoingia katikati ya serikali na wananchi kuneutralize mambo yaendelee. Na kwa mujibu wa katiba, mahakama imeanzishwa chini ya ibara ya 170 ya 170 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio tunapata mamlaka kufanya shughuli zote hizi. Na kwa taarifa, mahakama ndio taasisi pekee ya serikali yenye umri mkubwa kuliko taasisi nyingine yote. Mahakama ya exactly. Mahakama imeanzishwa mwaka 1920 mwezi wa 9 na ikaanza kufanya kazi Januari mwaka 1921. Kwa taarifa zilizopo, hatukuwa na bunge kipindi hicho wala hatukuwa na serikali. Mwaka jana tumetimiza miaka 100 uwepo wa mahakama. Kwa ufupi ndio mahakama. Lakini mahakama inafanya kazi katika ngazi tofauti tofauti. Ngazi ya chini kabisa ni mahakama ya mwanzo ambayo kwa tunavyofikiria sisi na malengo yetu inabidi kila kata. Baadaye nitaeleza kwa nini. Baada ya mahakama ya mwanzo kuna mahakama ya wilaya, mahakama ya kimkazi, mahakama kuu. Mahakama kuu sasa hivi ziko kwenye kanda. Malengo yetu ni kuhakikisha ziko katika mikoa yote kufikia tarehe 16 Juni mwaka 2024 ziwe kwenye mikoa yote. Tumebakiza mikoa 9 tu, nitakueleza baada hapo.
Kwa hiyo kufikia Juni 2024 hatutakuwa tena na kanda za mahakama kuu, tutakuwa na mahakama kwa kila mkoa, ikiwa ni itafikia 100% ya wananchi wote wenye huduma za mahakama kuu.
Okay.
Baada ya mahakama kuu, kwa sasa tuna mahakama ya rufani ambayo ni mahakama iliyo ya juu kabisa. Mahakama ya rufani wako Dar es Salaam, wanafanya kazi kutokea Dar es Salaam, lakini wanaweza kwenda kwenye sehemu zote ambazo kuna mahakama kuu. Mahakama kuu nimesema kwenye kanda, iko kwenye kanda 18 kwenye mikoa 17. No, kwenye kanda 18 mikoa ya Tanzania bara. Tuzungumze Tanzania bara. Tumebakiza mikoa 9 ambayo hatujafika, na nimesema kufikia tarehe 16 Juni 2024 tutakuwa mikoa yote kwa tulivyoweka hivyo. Na mahakama za hakimu kazi katika hali ya kawaida ziko kwenye level ya mkoa, ila tunazo mahakama za hakimu kazi 30 zaidi ya mikoa ya Tanzania. Kwa sababu gani? Kuna mikoa mingine ina bahati na zaidi ya mahakama ya hakimu kazi zaidi ya moja. Kwa mfano Dar es Salaam wanazo 3 na Mbeya wanazo 2. Mahakama za wilaya ziko kila wilaya ya Tanzania. Kila wilaya ya kiutawala inayoanzishwa inabidi kuwepo na mahakama ya wilaya. Inawezekana kuna mahakama wilaya ya jirani, kwa sababu tangia waanzishe wilaya ya kiserikali mahakama haijapeleka huduma zake, lakini na penyewe kufikia Agosti 2023 tutakuwa na mahakama kwenye wilaya zote za Tanzania bara. Kwa ndio tunavyokwenda kwa spidi hiyo. Kwa hakika ndio mahakama hiyo.
Sawa sawa. Sawa sawa, karibu sana. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kipindi hewani ni Sema na Mahakama ya Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa, niko na Dr. Angelo Rumisha ambaye ni mkuu wa kitengo cha maboresho ya mahakama. Kila inapofika Jumanne tutakuwa tunakuletea mubashara muda huu mpaka pale ambapo tunakuwa tunahitimisha kuhusiana na mahakama ya Tanzania na utendaji wake ulivyo. Maboresho ya mahakama ya Tanzania, mpango wa maboresho unakuhusu vipi pia Mtanzania ama mwananchi ambaye anatusikiliza? Leo ndo mada ambayo tunajadili hapa, mahakama ya Tanzania na mpango wa maboresho. Na wewe pia utaruhusiwa kupiga simu hapa, lakini pia utatuandikia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook unaitwa ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, lakini pale Instagram na tunapatikana vizuri kabisa kwa jina la ITV Tanzania. Matangazo haya ni moja kwa moja kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo tulipo makao makuu ya ITV, tukikuletea moja kwa moja watendaji wa mahakama katika televisheni yako ili ufahamu basi kile ambacho kinahusiana na mahakama ya Tanzania. Kwa mtu ambaye anafuatilia sasa hivi Dr. Angelo, kuna mahakama ya rufaa, mahakama ya mwanzo, mahakama kuu. Hivi huu muundo wa mahakama kwa nini umekuwa umegawanyika hivi? Swali linaweza likawa la mtazamaji wetu kwamba kwani sio kuna mahakama moja tu ambayo tunakwenda pale, hukumu zinapita, alafu tunaendelea na maisha yetu. Kwa nini kuna mgawanyiko huu wa mahakama?
Kuna mgawanyiko wa mahakama kwa sababu ya utaratibu wa utoaji haki. Katika kutoa haki, haki mojawapo ya msingi ni haki ya rufaa. Kwa kama tutakuwa na mahakama moja, unaona tutakuwa kuna watu ambao tutawakosesha haki. Tuna mahakama za mwanzo kwa sababu ndio tunategemea mashauri mengi yaanzie pale.
Ndio.
Na tuna mahakama za mwanzo kwa sababu na tunasema tunakwenda kwenye kata zote za Tanzania kwa sababu ndio karibu ya wananchi. Hebu fikiria kama tungekuwa na mahakama moja ya rufani ambayo iko Dar es Salaam, ingekuwa ni bara, labda tuseme hivyo. Kwa hiyo ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za mahakama, kuna kila sababu ya kwenda chini kuwafikia wananchi. Kwa wananchi ambaye na changamoto yote ile na ambayo sisi tunadhani uwepo wa mahakama, utatuaji wa migogoro kwa kupitia mahakama ndio njia pekee ya kuonyesha ustaarabu wa wananchi. Kwa maana kama kusingekuwepo na mahakama, ungeweza kufikiria watu watakaohitilafiana watafanya nini?
Watakwenda wapi kutatua changamoto zao?
Sio watakwenda wapi, watafanya nini? Pa kwenda panaweza kuwepo kila sehemu, watafanya nini?
Okay.
Unaweza kufikiria itakuwa ni chaos tuseme hivyo. So mahakama ya wilaya ni kwa mtu asiyeridhika na maamuzi ya mahakama mwanzo, anakata rufaa mahakama ya wilaya. Asiyeridhika na mahakama ya wilaya anakata rufaa mahakama kuu. Asiyeridhika na maamuzi ya mahakama kuu anakata rufaa mahakama ya rufani. Mahakama ya rufani ndiyo ya mwisho. By the way, ni mahakama ya rufani, sio ya rufaa. So kutokana na mahakama hizi zenye level hizi, utakuta kuna Kila mahakama ina mamlaka yake ya kusikiliza mashauri ya aina fulani. Lakini mashauri mengi yanayohusu mwananchi wa kawaida yanasikilizwa kwenye mahakama za mwanzo. Na kwa taarifa zetu, mashauri ya 70% ya mashauri yote yanafunguliwa kwenye mahakama zote Tanzania yanafunguliwa mahakama za mwanzo.
Sawa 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 sawa. Moja kati ya vitu ambavyo nataka kufahamu, hivi karibuni kupitia Bunge la Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumzia kuhusiana na maboresho ya mahakama inayotembea, lakini alikuwa anazungumzia hilo kwa sababu ya ongezeko ya mashauri katika mahakama. Ongezeko limekuwa kubwa sana. Tufahamu kuhusiana na mpango wa maboresho ya mahakama ya Tanzania awamu ya kwanza. Mpango wa maboresho ya mahakama ya Tanzania awamu ya kwanza ni lini ambao ulianza rasmi?
Maboresho ni kitu endelevu, ni maisha. Katika maisha ya kawaida na katika mambo yetu ya kawaida tunayofanya kuna maboresho ambayo yanatokea. Kama hakutakuwa na maboresho ukaendelea kubaki vile ulivyokuwa miaka 10, hakutakuwa na maana ya kuishi. Mpaka pale mwisho wa maisha ndio kunasema ndio mwisho wa maboresho.
Ndio.
Mfano wa kawaida tu unaweza kukumbuka zamani mtu akitaka kupiga simu ilikuwa anafanyaje? Anaamsha simu, anapiga kwa operator, yuko sehemu fulani, operator anamuunganisha, alafu baada ya kama masaa mawili ni dakika kurudia tena. Kwa sababu kulikuwa na wenzako walipiga kabla yako hujapiga, ilibidi waunganishe wote kwa utaratibu, kama ni mstaarabu na ni mwadilifu atakurudia baada ya masaa mawili na kuunganisha simu yako. Lakini siku hizi ukimweleza mtu hicho kitu hawezi kuelewa. Hayo ndio maboresho.
Ndio.
Maboresho ya mahakama yamekuwepo kwa kiasi ambavyo mahakama ipo. Kwanza mwaka 1920 kabisa. Unajua baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia mwaka 1918.
Ndio.
Mjerumani akashindwa vita kuu ya kwanza ya dunia. Adhabu aliyopewa ni kunyang'anywa makoloni yake yote. Tanzania tulikuwa koloni la Ujerumani. Na Tanganyika kipindi hicho ilikuwa inaitwa German East African. Ikiwa Tanganyika, Rwanda na Burundi tulikuwa koloni moja la Mjerumani. So tulivyonyang'anywa wakagawanya tena Tanganyika, tukarudi upande wa Uingereza. Sio kama koloni, akiwa anatuangalia ili tukifika muda tupewe uhuru wetu. Rwanda na Burundi wakaenda sehemu nyingine. Ndivyo tulivyotenganishwa na wetu wenzetu. Kwa hiyo yakatokea maboresho. Mwingereza akataka kuboresha mfumo wa mahakama tofauti na ule ukuta wa Mjerumani. Ndiye akaanzisha mahakama kwa jinsi ya inafanana fanana ilivyo sasa. Na maboresho yaliendelea mengi haraka haraka. Mwaka 1960 katika maboresho ya sekta ya sheria, Mwalimu Nyerere, baba taifa, akaona kuna sababu ya kuwepo na wataalamu wa sheria. Kwa mara chuo kikuu cha kwanza kilichofunguliwa Tanzania kikawa chuo cha sheria, ndio akaanza kufundisha wanafunzi wa sheria. Akafundisha, walianzia Lumumba. Na baada ya uhuru mahakama ilikuwa imejaa wazungu wote kwa maana ya mahakimu na majaji. Na ili kuleta maboresho, kwa sababu tulikuwa tumesema tumeleta uhuru, tujitawale, tuondoe sheria kandamizi na utawala wa kikoloni, ilikuwa ni lazima kuifanya mahakama iwe ya Kiafrika. Mwalimu Nyerere alihangaika kwa kipindi hicho kwa sababu hakuwa na wataalamu.
Ndio.
Aliwatafuta kutoka sehemu mbalimbali, Nigeria, visiwa vya Trinidad na Tobago, Ghana, kila sehemu akawaleta Tanzania.
Ndio.
Wakati huo akaanza kusomesha wanafunzi wake mpaka walipomaliza. Kwa hiyo wakati wa uhuru tulikuwa na mahakama za aina mbili, za Waswahili na za Wazungu. Maboresho yaliyofanyika ni kuvunja ule mfumo wote na kutengeneza mahakama moja.
Ndio.
Baada ya hapo ukija mwaka 1970 kuna tume ya Msekwa. Iliundwa tume ya Msekwa kupitia utoaji wa haki kwa ujumla na kupendekeza namna gani ya kuboresha.
Ndio.
Ilikuwa ina maboresho makubwa ambayo yalisababisha uwepo marekebisho makubwa ya sana ya sheria. Na mwaka 1977 baada ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hatukuwa na mahakama ya rufani kwa sababu mahakama kuu ilikuwa ya mwisho. Mtu ambaye hakuridhika na maamuzi ya mahakama kuu alikuwa akikata rufaa mahakama ya rufani ya Afrika Mashariki. Baada ya kuvunjika tukabaki hatuna mahakama ya rufani kwa miaka miwili. Mwaka 1979 tukaanzisha mahakama ya rufani sasa hivi iliyopo. Yote ni maboresho. Mwaka 2005 haraka haraka na 2011 ndio tunakuja, nataka tusogee karibu kwa maboresho sasa.
Ndio.
2011 ndio ikaanzishwa sheria ya utawala wa mahakama ambayo ilitenganisha majukumu ya utoaji haki na utendaji. Ikasema sasa nyie mahakimu na majaji tumieni nguvu zenu na muda wenu na akili yenu kutoa haki na kutatua migogoro ya wananchi. Haya masuala ya kiutawala, nani anakwenda likizo wapi, nani anaumwa, nani anapandishwa cheo, tuachie wenzetu watawala. Mwaka 2011.
Lakini katika maboresho na historia ya maboresho ya mahakama, sisi tunahesabu mwaka 2015 ndio tunasema ni turning point. Kwa sababu gani? Miaka yote ambayo nimekuambia kuanzia mwaka 1918 na 20 na 60 na 79, maboresho yote yalitoka nje ya mahakama.
Ndio.
Watu walikaa nje ya mahakama wakaona kuna vitu ambavyo sio sawa sawa, wakataka kuvirekebisha. Kuanzia mwaka 2015 ndio tulisema ni maboresho yanayotoka ndani ya mahakama, tunasema judiciary led reforms. Labda kwa nini 2015? Mtu anaweza kujiuliza hilo swala. Kuanzia mwaka 1900 kulikuwa na mabadiliko ya kisera
Ndio.
na uchumi liberali na kadhalika. Walivyokuja pale kuna mambo mengi ambayo yalikuwa sawa sawa. Kwa hiyo yalikuwa maboresho mengi, maboresho ya utumishi, maboresho ya kifedha, maboresho ya kisheria, yale yote yalikuwa yanafanywa kutoka nje ya mahakama. 2015 tukasema hapana, mahakama ikasema tunachukua kitu kinaitwa driving seat. Sisi tunaamini maboresho yanayotoka ndani ndiyo yana mafanikio chanya na ndiyo endelevu. Kama utakavyoona kwa miaka 5 iliyopita kuna mambo mengi makubwa tumeyafanya kuliko ile miaka 100 yote ambayo tulikuwa tukihaso na maboresho kutoka nje ya mahakama. Kwa sababu 2015 sasa kulikuwepo na mahitaji makubwa ya maboresho kwa sekta zote. Kwa sababu vitu vilikuwa vinafanyika visivyo, sio kwa mahakama tu, sekta zote. Lakini utawala wa sheria ulitutaka. Utawala wa sheria, na huwezi kusema nchi inaendelea na kwenda kwenye maendeleo ya viwanda kama hakuna utawala wa kisheria. Na teknolojia ilikuwa inakuwa kwa kasi kubwa sana, ambayo ilikuwa ni lazima kufanya mabadiliko kuendana na teknolojia inavyokwenda. Lakini mabadiliko ya kiuchumi na kijamii, tunazungumza sasa hivi kizazi cha TikTok. Hatuwezi kuendelea kufanya kazi mahakama kwa kile kizazi cha mwaka 1920. Na kweli, lakini na pressure kutoka kwa wadau walikuwa wasema haya mambo mnayoyafanya hatuyaelewi, na sisi baada ya kujitafakari hatukuyaelewa. Kwa hiyo tukasema kuanzia sasa lazima tufanye maboresho makubwa katika utoaji wa haki. Ndio sura fupi ya maboresho sasa.
Ndio. Sasa katika hii historia ya maboresho ambayo umeizungumzia kuanzia maboresho ya nje ambayo yalikuwa yanafanyika, lakini maboresho ya ndani, na historia imekuwa kubwa sana. Maboresho pengine mwananchi ambaye anatusikiliza na tunatazama kupitia ITV yalikuwa yanamhusu vipi? Na katika hii miaka 5 ambayo umeitaja kwamba mmekuwa mmefanya maboresho makubwa sana Mahakama ya Tanzania, mmemsogezeaje karibu mwananchi mahakama? Maboresho pia yalikuwa yanahusiana hivyo, ama maboresho ni ya majengo peke yake, maboresho ni ya kuboresha watendaji wa kimahakama tu?
Ni kosa kubwa sana kwa mtu wote anayefanya maboresho katika sekta ya umma ambayo hayalengi mwananchi. Kuanzia mwaka 2015 mahakama ndio ilisema tunafanya maboresho yanayomlenga mwananchi. Mpango mkakati wetu wa kwanza mwaka 2015-16 kauli mbiu yake ilikuwa inasema hiyo, huduma zinazomlenga mwananchi. Kwa sababu gani? Sisi hatufanyi biashara. Biashara yetu ni kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tulikuwa tunajipima, tunaangalia. Hivi kwa mfano ingetokea taasisi nyingine inatoa huduma kama za kwetu, tuseme kama biashara, nini kingetukuta? Tukakumbuka mamlaka yetu tunayotumia yametoka kwa wananchi, ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio wametupa mamlaka yao tuyatumie kwa niaba yao, lakini na kiungwana tunapata bajeti kutoka kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima maboresho yote tunayofanya yalenge mwananchi. Ili maboresho yalenge mwananchi, tuliangalia maeneo ya kimkakati manne. Kwanza, ushirikishwaji wa mwananchi. Tunavyotoa huduma zetu, mambo tunayofanya yanamwathiri mwananchi, anashirikishwaje yeye? Lazima tunachokifanya tulenge kupata imani ya mwananchi. Mwaka 2015 wakati tunaanza maboresho, tulifanya utafiti, wananchi wangapi walikuwa na imani na mahakama yao? Kwa hakika asilimia 61 ndio wanasema walikuwa na imani ya wananchi.
Asilimia 61 tu ndio walikuwa na imani na mahakama.
Baada ya miaka mitatu tu, 2019 uliofanyika utafiti tena, asilimia 78 ilikuwa na imani tayari na mahakama yao. Kwa tuangalie maeneo ya kimkakati. Kwanza, ushirikishaji wa wananchi. Pili, ufanisi. Lazima tuboreshe ufanisi wetu tunavyotoa huduma zetu. Maana yake ni nini? Ufanisi au efficiency ni eneo pana, lakini tujikita kupunguza mrundikano wa mashauri mahakamani. Shauri lisikae mahakamani muda mrefu, nitakueleza. Na kupunguza muda mwananchi anaokaa mahakamani akitafuta haki yake.
Sawa sawa. Na kabla hujakwenda hapo katika masuala ya mashauri, kupunguza mashauri mahakamani, Dr. Angelo Rumisha, mimi ningependa kufahamu hapa hapa ambapo ulikuwa unasema ni kosa kubwa kwa taasisi ya kiserikali kufanya maboresho bila kumwangalia pia mwananchi ambaye yupo pale. Wananchi wa Tanzania ukikaa nao na wewe ni Mtanzania, tunakaa wote vijiweni kule, tunapiga story, kuna ile hali ya mwananchi kuona mahakama ni sehemu ambayo mahakamani, yani kama sio sehemu yake, kama kuna wananchi afu kama kuna mahakama. Haya maboresho ambayo umeyazungumzia haya, ambayo pia umesema kwamba moja kwa moja alikuwa anamuhusu mwananchi, ni kwa kivipi mwananchi alikwenda kusikilizwa kwamba sehemu fulani paboreshwe, sehemu fulani pakai hivi? Ile asilimia 61 mpaka kafika 78 ilikuwa inatokea wapi? Kwa mwananchi ama kwenu wenyewe?
Hapana. Tulifanya utafiti kwa kutumia taasisi inayoheshimika sana inaitwa REPOA. Tuliwaambia, tuambieni wananchi wanasemaje, bila kuingiliwa, kwa kufuata taratibu na kanuni na miiko ya utafiti. Wenyewe ndio walikwenda kuwatafuta wananchi kuwauliza, tuambieni mnasemaje kuhusiana na mahakama. Na kweli mwaka 2019 walikuwa na maeneo yao 6 ambayo yaliorodheshwa kwenye masuala ambayo hatufanyi vizuri, na tukaanza kwenye ile maeneo 6 kufuatilia namna gani wananchi wanataka tufanye vizuri.
Ambayo ni yapi hayo maeneo 6?
Nitakwambia usihofu, na nitakueleza baada hapo nini kimefanyika, kwa sababu tumejiwekea utaratibu, kila baada ya muda lazima tufanye utafiti.
Ndio.
Mwaka huu tutafanya utafiti tena, tunataka tuone tena wananchi wanatuambiaje. Lakini nimesema samani kurudisha, nisema tuna maeneo manne ya kimkakati. Ya kwanza nilisema ushirikishaji wa wananchi, ufanisi au efficiency, wazi, transparency.
Ndio.
Unajua wakati mwingine wananchi kutajua ni kitu gani unakifanya au unakifanyaje au unakifanya wakati gani, nani anakifanya, ni changamoto. Inaweza kuleta malalamiko tu ambayo hayana sababu. Kwa hiyo tukasema ni kitu gani tunaweza kufanya kwa wazi. Maamuzi yetu sisi, product yetu ni maamuzi. Lazima maamuzi yote tunayotoa yote yapandishwe kwenye mtandao, ili mwananchi kama anatafuta maamuzi ya mahakama asiende kutafuta popote pale, yani amekaa nyumbani anaanza kutafuta kupata maamuzi yake. Na ya mwisho ni upatikanaji wa haki. Nilisema tutakuja kuzungumza mobile court. Tulikuwa tunaangalia wananchi gani wangapi watapata mahakama. Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema tumeanzisha mobile court. Kwa nini? Kwa sababu mahitaji ya mahakama ni makubwa sana na tunaweza tusiwafikie wananchi kesho, lakini tunaweza tukaweka utaratibu ambao tunaweza kufikia wananchi. Mobile court nitakwambia matokeo yake ni mahakama mlangoni kwako. Ndio tunasema mwananchi akiamka akute mobile court mlangoni kwake, apate huduma aondoke. Lakini wakati tunafanya mobile court, lazima tupunguze idadi ya wananchi wanaoishi kwenye mikoa isiyokuwa na mahakama kuu. Uwezi ukaelewa ni kueleza hivi kwa lugha nyepesi. Tunazungumzia mwananchi anayetoka Shelui mkoa wa Singida kwenda kupata haki yake Dodoma, kwa sababu Singida hawana mkoa. Tunazungumza mwananchi anayetoka Katesh kwenda kupata huduma yake Arusha. Tunazungumza mwananchi anayetoka Marandego, unajua Marandego hapa pwani hapa, kwenda kupata huduma yake Mtwara. Ndio wananchi tunaozungumza hao. Au tunazungumza mwananchi anatoka Bukombe kwenda kupata huduma yake Mwanza. Ni lazima tupunguze huo mwendo mwananchi anaosafiri kufuata huduma yake. Hayo ni maeneo manne. Lakini ili tufanikiwe ni lazima tuende kimkakati, tuangalie sehemu ya kupiga tukapata mafanikio. Kwanza, mabadiliko ya kifikra. Maboresho yoyote yale ambayo hayaingii mizizi yake kwenye fikra hayatakuwa na endelevu kwa vyote vile. Tulifanyaje? Elimu kwa wadau wetu na watumishi wetu. Na tukipata mabadiliko ya fikra, na ndiyo changamoto kubwa, kwa sababu unavyoleta maboresho mtu anaanza kufikiria kwamba sasa hapo anza kutumia teknolojia, maana yake nitapoteza kazi. Kwa kuna changamoto tunaweza kukutana na upinzani. Kuna sababu ya kumweleza usihofu, naleta teknolojia ifanye maisha yako yawe mepesi, sio kupunguza kazi. Lakini kuna uhalifu alikuwa anafanya, Kwa kuleta teknolojia hata ufanya tena, inawezekana kwa kupoteza zile vitu fulani ambavyo angepata kutakuwa na mabadiliko. Kwa lazima tuanze na fikra. Sehemu nyingine muhimu, maboresho ya mifumo. Tuliacha kushughulika na mtu, tukaweka mifumo. Kwa mfano haraka haraka nitakwambia. Tukaweka muda wa kusikiliza mashauri. Lazima shauri likae mahakamani kwa muda usiopungua miaka 2, mahakama kuu na mahakama rufani. Usiozidi miaka 2, sorry. Mahakama wilaya na mahakama ya hakimu mkazi miezi 12. Mahakama ya mwanzo miezi 6. Tunapozungumza na wewe mwaka 2021 mashauri yote yaliyofunguliwa kwenye mahakama ya mwanzo 98% yaliisha ndani ya miezi 6. Na nimesema huko ndio kuna wananchi 70%. Na eneo jingine la kimifumo, jaji ana idadi ya mashauri kumaliza kwa mwaka. Jaji mashauri 220, hakimu wa mahakama wilaya mahakama ya hakimu kazi 250, hakimu wa mahakama mwanzo angalau 260. Haya mambo hayakuwepo kabla ya 2015. Na maboresho ya mahakama ni magumu sana kwa sababu unaangalia namna gani ambavyo unafanya vitu bila kugusa uhuru wa mahakama. Hakuna nchi nyingine yoyote unaweza kuitafuta ukaipata ambao wana mifumo kama hii. Lakini kwa sema sasa kesi ikiisha, kama hukumu haijasoma haina msaada wote. Mfumo mwingine uliowekwa, lazima hukumu isomwe ndani ya siku 90 tangia shauri liishe. Na ukishasoma hukumu, nakala ya hukumu itoke ndani ya siku 21 tangia usome. Mwenendo utoke ndani ya siku 21 tangia usome. Eneo jingine ni matumizi ya tehama. Tehama
Hapo kwenye tehama hapo Dr. Angelo Rumisha tutakuja kupazungumza vizuri kwa sababu dunia sasa hivi ni ya kiteknolojia sana. Kizazi cha sasa hivi ni kizazi kile cha .com. Unajua mahakama inakwendaje huko pia katika kuboresha na kuwa karibu na yule mwananchi wa kisasa hivi, ukiachana na yule mwananchi ambao wa miaka mingi iliyopita, wa miaka ya 70 ambao umezungumzia kule kina Msekwa, sasa hivi ni mwananchi mwingine kabisa. Fikra na maono ni tofauti kabisa na ile ambayo ilikuwa miaka 20, miaka 30 iliyopita. Hii ni ITV Superbrand Afrika Mashariki, Sema na Mahakama ya Tanzania. Ndio hii unaitazama hapa kupitia ITV Superbrand Afrika Mashariki. Mimi naitwa Abdullah Kurwa, niko na Dr. Angelo Rumisha. Tuko naye hapa tukijadili kuhusiana na maboresho ya mahakama ya Tanzania, historia ya mahakama ya Tanzania kwa namna ambavyo inafanya katika masuala yake mbalimbali. Lakini hapa tafahamu zaidi haya maboresho ni kwa kivipi yanakuhusu wewe Mtanzania ambaye unatazama ITV kwa sasa, unashirikishwa. Ametuambia hapa kuna mambo 6 ambayo wananchi waliyatoa kama maoni kuhusiana na hayo maboresho. Tutakuja kuyafahamu hapa hayo mambo 6 ni yapi, lakini je, ni kwa kivipi yamefanyiwa kazi? Ile mahakama ambayo inatembea ambayo waziri mkuu alizungumza pia hivi karibuni kule bungeni mjini Dodoma, ni kwa kivipi pia inafanya kazi katika maeneo ambayo mengi ambayo hayafikiki, ambayo labda mahakama haijafika? Takwimu ama taarifa ambazo ninazo ni katika maeneo ambayo pia ambayo na mahakama zile zinazotembea ni katika maeneo labda ya Dar es Salaam, Mwanza, ndio huko ambapo mlianza katika ule mpango wenu wa majaribio. Lakini vipi kuhusiana katika maeneo ambayo pengine huko hakufikiki kabisa, pengine huko bado mahakama na yenyewe pia vile vile haijafika na wananchi bado wana mashauri mengi, na hiyo inatupa nafasi kukuuliza hapa Dr. Angelo, kwa sababu taarifa ambazo tunazo ni kwamba bado kuna mashauri mengi yapo. Haya mashauri mengi na maboresho yanakwenda sambamba. Ukitazama katika mahakama kuna maendeleo makubwa ya majengo, unajua mahakama imeendelea katika maeneo mbalimbali. Sasa inamhusije pia katika haya maboresho? Ndio.
Mahakama ni ya wananchi, sio?
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida hata sisi kitu ambacho kinatusumbua na kinajaribu tutumia ubongo sana ndio hiyo kuweka mahakama karibu na wananchi. Yaani mahakama ionekane ni eneo ambalo mtu mwenye shida anaweza kakimbilia, sio sehemu la mtu kupata matatizo. By the way, unajua sheria inatutaka tunaposikiliza mashauri tusikilize kwenye mahakama ya wazi. Kwa maana yake mwananchi wa kawaida anaweza kuamka asubuhi tu akasema nakwenda kusikiliza mashauri yanavyoendeshwa mahakamani.
Ndio.
Sio lazima wote awe na kesi. Unaweza kukuta mahakama za wazi ni chache, lakini ukifika wakati wa kusikiliza kesi, kama hakimu yuko kwenye chemba ofisini kwake, anafungua milango yote ili wananchi waweze kuja, isipokuwa kwa mashauri machache tu ambayo yamezuiwa kisheria, kwa mfano ya watoto, ya unyanyasaji wa kijinsia, ya ambayo nadhani haya yatamdhalilisha mtu. So tunachosema Mahakama ni wananchi.
Ndio, sawa. Na mnaposema mahakama ni wananchi, katika hichi kipindi cha maboresho, ni huduma gani ambazo mnazitoa kwa wananchi katika mpango swala zima la maboresho? Kuna huduma ambazo mnazitoa tofauti na kile ambacho likisema mwanzoni, tofauti labda na zile mtu kupeleka mashauri na vitu vingine, kuna huduma nyingine ambazo mahakama mnazitoa?
No, huduma yetu sisi ni kusikiza mashauri tu, hatufanyi biashara nyingine, lakini tunachokisema ni yale mashauri sasa tunayasikiliza namna gani?
Ndio. Ndio. Sawa.
Sawa? Katika hali ya namna gani? Katika ubora upi? Ndicho tunachokizungumza.
Sawa sawa.
Na wakati tunakwenda break tuko tunazungumza matumizi makubwa ya teknolojia.
Sawa.
Nitakwambia kwa nini tunatumia teknolojia. Lakini teknolojia tunayoitumia mahakamani sasa, by the way, nadhani ndio taasisi ya serikali iliyo mbele ya nyingine zote kwa matumizi ya teknolojia na kabisa.
Mm. Okay.
Teknolojia tumehama kutoka kwenye matumizi ya kompyuta kama hii, kama kuchapa ile nakala hukumu au kukusanya taarifa, na kuingiza matumizi ya teknolojia kwenye mfumo wa utoaji haki, kuanzia shauri linavyofunguliwa, linavyochakatwa, linavyosikilizwa, hukumu inavyosomwa, hukumu inavyopatikana, utekelezaji, rufaa, kwa matumizi ya teknolojia. Sasa hivi mtu akitaka kufungua shauri mahakamani kwetu, sio lazima aje mahakamani. Unaweza kuwa umekaa ofisini tu kama pale ukafungua shauri bila kuja mahakamani. Tuna mfumo wetu wa usimamizi wa mashauri unaitwa JCDS. Kabisa, unaingia pale na haijali ni saa ngapi. Kwa hiyo wale wananchi ambao walikuwa wanakimbia tuwahi mahakamani wajafunga, hatuna hiyo biashara tena. Mahakama zetu ni wazi masaa 24.
Mm.
Matumizi ya teknolojia yetu tunajivunia kwa vitu vitatu. Kwanza, tunatumia teknolojia nyepesi. Tuna applications ambazo nitakwambia sasa hivi. Tuna Mahakama Tanzania, tuna e-library, JCDS, zote unaweza ukazipata kwenye Play Store, kwenye zile simu nyingine zote.
Hizo ni application. Okay.
Na ni nyepesi kwa sababu hauhitaji ujisajili wala chochote.
Okay. Ukiingia huko unakutana nini?
Una download mashauri yote, una kesi iko mahakamani, iko kwa jaji gani, imefikia hatua gani.
Unakutana nini ukiingia huko? Mm. Oh.
Kama umesahau kuja mahakamani siku hiyo, itakwambia na ni tarehe ngapi imepangwa tena, na itasikilizwa ofisi ipi na saa ngapi.
I see.
Kwa hiyo application hiyo.
Okay.
Na hivi inatusaidia kwa sababu kwanza matumizi ya teknolojia yanarahisisha maisha. Unajua zamani ukiwa na kesi Mwanza lazima upande gari kwenda Mwanza kusikiliza kesi. Sasa hivi tunazungumzia mahakama mtandao. Mahakama popote ulipo inakufuata mpaka nyumbani kwako. Tunafanya kitu kinaitwa video conference. Tunakusikiza popote ulipo, hausafiri tena. Ukitaka kusafiri labda uweze kutembelea ndugu zako.
Mm.
Lakini sasa hivi tunaweza kusikiza shauri popote ulipo bila kulazimika wewe kusafiri.
Dokta, sasa unasema kwamba katika kipindi hiki labda ambacho COVID ilikuja hapa, tulikuwa tunafahamu vitu vingi haviwezi kufanyika, watu hawawezi kukutana, mahakama ilikuwa inaendelea kufanya kazi zake kama kawaida.
COVID ni fenomena nyingine ambayo mahakama tujivunia.
Eh.
Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma alisema hatufungi mahakama. Wakati huo wenzetu wote wanaotuzunguka, nchi wanaotuzunguka wote walifunga huduma za mahakama. Mahakama hatukufunga. Tulisema tunatumia matumizi ya teknolojia kutofunga mahakama. Na kwa historia ndio mwaka pekee tulivyosikiliza mashauri mengi kuliko mwaka wote ule. Kwa unaweza kuona matumizi ya teknolojia. Hatukufunga mahakama kabisa. Tuliendelea na kutoa huduma za mahakama kwa kutumia teknolojia. Unafungua shauri ukiwa nyumbani. Kama kuna ada kidogo tunazotoza mahakamani.
Mm.
Kama ni shauri ambalo inabidi utoe ada, unatumiwa ada ni shilingi ngapi? Unatumiwa control number, unafungua, unakulipia kwa njia yoyote ile. Shauri yako linafunguliwa, watakwambia limepangiwa jaji gani, litatajwa tarehe ngapi, na hulazimiki kwenda mahakamani tena. Labda kwa ambaye alikuwa anakwenda kutembelea na kusalimia rafiki zake mahakamani. Kwa sasa
Labda kama alikuwa anakufahamu dokta, ndo anaruhusiwa kuja huko.
anakuja kutembelea. Of course mahakama ni wazi na tunaruhusu mwananchi yote aje.
Eh. Mm.
Matumizi ya teknolojia ya kwetu tunapata faida nilizosema, kwa sababu mifumo yote tumeijenga kwa wataalamu wetu.
Ndio.
Hatukulipa pesa yoyote yule kwa mtaalamu aje kujengea mfumo. Tumejenga kwa wataalamu wetu, ni credit kwa wataalamu wetu. Tuna vijana ambao Wenyewe wakiamka, wakilala, wanafikiria tufanye kitu gani mahakamani. Ndio maana nikwambia tuko mbali kuliko watu wengine. Matumizi ya TEHAMA yanasaidia sana, pamoja na kupunguza kazi, lakini kuondoa kukutana kwa watu. Unajua, ukiweka kompyuta katikati ya mwanadamu, katikati ya wanadamu kwa kompyuta, kuna vitu vingi sana utaviondoa. Maana yake hakuna kalalamika tena ameomba rushwa.
Ndio.
Labda kama utasema umeomba rushwa na kompyuta. Na ndio tumeweza hivyo, na tutapata nafasi kwa jinsi tunavyokwenda, tutakuja na wenzetu wa tunaoshirikiana nao, kwa mfano TAKUKURU, wataeleza namna gani ambavyo matumizi ya teknolojia yamerahisisha na wewe kazi kwao.
Mfumo.
Yaani wanafanya vitu vingine tena, hawahangaiki tena na mahakama. Kabisa, na wenyewe ndivyo wanaosema. Lakini na matumizi ya teknolojia yanafanya maisha yawe mepesi. Mepesi kabisa.
Sawa sawa. Na tukibaki hapa katika matumizi ya teknolojia, na uzuri ni kwamba hata sisi hapa mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii anatuandikia vizuri, pia katika Facebook anatuandikia kupitia @ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, lakini matangazo hayo unapata mubashara kabisa kupitia akaunti yetu ya YouTube. Na tutazama pale maoni yako ukiweka pale, mimi nitayapitia hapa na nitasoma vizuri tu kuhusiana na kile ambacho tunazungumza hapa. Niko na Dr. Angelo Rumisha, mkuu wa kitengo cha maboresho ya mahakama. Amezungumzia kuhusiana na TEHAMA hapa na kuzungumzia kuna mafanikio makubwa ambayo mnayatenda. Kabla kuendelea zaidi, nipitie katika kile ambacho umetuandikia mtazamaji wetu wa ITV. Anasema naitwa William Isongalimo wa Ushirombo Bukombe, na wapata vizuri sana katika kipindi hiki cha Sema na Mahakama ya Tanzania. Anasema Mateso anasema Wambalizi Mbeya, hapa nawapata vizuri, tupo pamoja, Sema na Mahakama ya Tanzania. Anasema David Karoli anasema nawapata wengi wanatupata. Anasema mwingine hapa Mukebezi Mutoka anasema wa mpaka Maso, tatizo mambo mengi yanazungumzwa juu tu, ila kiuhalisia wananchi hatupewi taarifa kuhusu kuzijua sheria. Katika mbeleni huko tutataka kufahamu mnatoa hiyo kitu
Tumeanza sasa. Tumeanza, sio? Na tumesema Jumanne ijayo tupo. Jumanne ijayo tupo. Jumanne ijayo tupo. Labda ambacho tutafika wakati tuwaambie mnataka tuseme nini.
Tutawasikiza wao wananchi.
Tuwasikize wao. Kuna wakati tutafika. Kwa hiyo mwambie bwana atuvumilie tu. Tumeanza na hatuna reverse gear.
Una maoni ya kumuuliza Dr. Angelo Rumisha hapa, piga simu kupitia 0767444701, 0767444701 ndio sehemu sahihi ya kupiga simu. Piga simu hapa, ukiangalia katika televisheni yako hapo pembeni unaweza kuiona hiyo namba 0767444701. Mubashara kabisa, Dr. Angelo Rumisha atakujibu kile ambacho unataka kukifahamu kuhusiana na mahakama ya Tanzania, na sisi tukikusogelezea karibu watendaji wa mahakama katika kipindi hiki muhimu sana cha Sema na Mahakama ya Tanzania. Turejee pale katika TEHAMA, teknolojia. Umezungumza ni hatua kubwa ambayo umeifanya na mmekuwa mkienda vizuri. Huyu mwananchi nataka tumueleweshe kitu kimoja hapa, namna ya kufungua shauri, namna ambavyo anaweza kuliona shauri lake katika mahakama. Tunafahamu kuna ndugu zetu wengine ambao wapo katika maeneo ambayo labda hawezi kupata hizi teknolojia, au kuna kwa kivipi pia mmeweza kuwarahisishia katika kipindi hiki tu ambacho pia mnafanya maboresho katika teknolojia?
Ndio, nimesema ukiingia kwenye simu janja yote ile, uliza Mahakama ya Tanzania, itakuletea application yake.
Ndio. Ndio.
Kama unashauri mahakamani, kuna vitu vichache watakuuliza. Na mfumo wetu huu ni mwepesi kutumika kwa sababu hautaki ujisajili chochote.
Dokta, ni kukatishe, kuna mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia vizuri kutoka Korogwe, Ngoto kutoka Korogwe, karibu sana hapa ITV.
Asante sana.
Nakusikiliza. Ndio?
Mimi kwa jina, asante sana. Mimi kwa jina naitwa Saidi Ngoto, diwani wa kata ya Mkomazi, wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga.
Ndio?
Mimi nilikuwa nataka nizungumzie jambo moja. Kwanza nishukuru sana kipindi hiki kuanzishwa, na nimshukuru Bwana Rumisha katika yote ambayo ametupa elimu. Lakini nilikuwa nataka nizungumzie jambo moja kwenye kata yetu ya Mkomazi. Tulikuwa Waziri Kombani wakati alikuwa waziri wa sheria na katiba, alihoja ujenzi wa mahakama ya mwanzo, na ikatakiwa wananchi washiriki kusafisha eneo, na likapimwa likawekewa alama kutumia GPS, na matokeo ya yote kazi hiyo ikawa imeenda vizuri. Na mwaka 2011 Waziri Kombani alitangaza bungeni kwamba katika mahakama za chini zitajengwa 20, na katika hotuba yake ukurasa wa 36 wa kitabu chake cha hotuba akasema moja ya mahakama ni ya Mkomazi wilaya ya Korogwe.
Na sisi tulipokea jambo hilo kwa furaha sana, kwa sababu ndugu yangu Rumisha, sisi kata ya Mkomazi tuko mbali mpaka mahakama ya mwanzo ilipo Mombo, tunapita kata mbili, tunatembea kilomita zaidi ya 48 kufuata huduma hii ya mahakama ya mwanzo. Kwa maana tulipopata habari hizi tulifurahi sana na tulijitolea sana, tulisafisha eneo vizuri na eneo likawa liko wazi mpaka leo. Lakini baada ya waziri kutangaza, mwisho alisema taratibu za sheria ya manunuzi na kuwapata wakandarasi wa ujenzi zimekwisha tangazwa kwenye vyombo vya habari. Alipokomesha hapo, mpaka leo hakuna kilichofanyika kwenye eneo letu. Mheshimiwa Rumisha, hebu naomba tusaidie, wananchi wanahangaika sana kutafuta haki yao, hasa ukitazama kata ya Mkomazi iko pembeni kabisa, inapakana na wilaya ya Simanjiro, wilaya ya Same, wilaya ya Lushoto, huku ni pembeni mno. Kwa hiyo kukosa huduma ya mahakama ya mwanzo kwetu ni janga, Mheshimiwa Rumisha. Sina zaidi, ila nasema namitakia kipindi chema na uweze kusaidia katika hoja yetu ya msingi. Asante sana.
Asante sana kutokea Mlandizi, bila shaka ameipiga simu hapa na kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho amekizungumza. Dr. Rumisha, kabla ya kuendelea zaidi, huyu nadhani inabidi tukumjibu sasa hivi ili tuendelee na mtiririko wa mada yetu pale.
Ndio, ni kweli kuna mahitaji makubwa sana ya mahakama za mwanzo.
Ndio.
Kati ya kata 3,000 na ngapi tuna mahakama 960.
Ndio.
Kwa hata robo hesabu si na shida. Lakini tuna mahitaji makubwa sana. Lakini kipaumbele sasa ni kwa wananchi kama hawa ambao wanajitolea. Ni lazima tukimbie tuwaunge mkono. Na labda ambacho naweza nikasema, mahakama tuko kila sehemu, tunawatuma maafisa wetu tujue ni wapi tumekwama, tupate pa kuanzia. Lakini sisi tunapongeza juhudi wanazozifanya wananchi wa Mkomazi, amesema Mkomazi ni tuna kila sababu kabisa ya kuunga mkono juhudi zao wanazozifanya ili wapate huduma za mahakama.
Ndio, Mkomazi.
Ni haki ya kikatiba, ni haki yake kabisa kupata huduma za mahakama. Tutafanya hivyo kabisa, tutajitahidi.
Kwa hiyo diwani anasema yeye asijali. Alikuwa anazungumzia wananchi wake bila shaka kule.
Ndio, ndio.
Mambo yatakwenda vizuri tu, na asante sana kwa simu yako, lakini pia kumbuka nafasi unayo kupiga simu hapa kupitia 0767444701. Kipindi hewani ni Sema na Mahakama ya Tanzania. Mimi ni Abdullah Kuru, niko na Dr. Angelo Rumisha. Tuko naye hapa tukijadili kuhusiana na swala zima la mpango wa maboresho mahakama Tanzania na mpango wa maboresho, tukiangalia namna historia ya mahakama ilivyokuwa. Tumeenda huko kote mpaka tumefikia ambapo mahakama sasa inakwenda kiteknolojia, kidigitali, ki.com. Kwa hiyo ambayo kijana sasa hivi ili uende nayo vizuri kabisa. Lakini pia kuna simu hapa ya Joyce kutokea Kilimanjaro. Joyce, karibu sana.
Unaongea na Joyce Limo kutoka kijiji cha Kimangaro Mwika, Moshi vijijini.
Karibu sana Bi Joyce.
Kwa kweli sisi hapa Mwika tunapata shida sana. Watoto wanabakwa wa miaka 4, watu wanapelekwa huko mahakamani, siku mbili tatu wanaachiwa. Kuna bibi wa miaka 68 alibakwa na kijana wa miaka 40 na kumchanja sehemu za siri, kapelekwa mahakamani, ameachiliwa. Juzi kuna kijana aliyembaka mama ambaye akili zake sio timamu, na picha tulichukua picha ya video, amepelekwa kituo cha polisi Himo. Mpaka sasa hivi kijana yuko pale Himo, tukisema aende apelekwe mahakamani hawapeleki. Na huyo kijana akishatoka, kama umekuwa ushahidi, kama mimi mwenyekiti wa kitongoji nimekuwa shahidi wa kushuhudia hilo tukio, anasema akirudi atatuua. Tunaenda pale tunauliza kwa nini mhalifu wetu apelekwi nani mahakamani? Wanasema tunangojea ndugu zake wakija ili kesi likaongelewe nyumbani. Na huyo mtu ni mtu anayetumia silaha. Je, kama mahakama haitatusaidia sisi tulienda toa ushahidi ambao tunaweza tukachomewa nyumba au tukauawa, tunaomba utuambie tuchukue sheria gani ili kuhatarisha maisha yangu mimi na yule baba tuliona hilo tukio, kama ataachiwa.
Shukrani sana Bi Joyce Limo kutokea Kilimanjaro. Shukrani sana kwa taarifa hiyo ambayo umetupa hapa, na Dr. na neno la kumwambia mtazamaji wetu hapa.
Ndio, ni mambo mawili ya karaka. Unaona, anazungumzia mtu amekamatwa hajafikishwa mahakamani. Kwa hakika sisi hatuhusiki na kukamata watu na kuwapeleka mahakamani.
Ndio.
Tunasubiri wakimfikisha mahakamani tutafuata taratibu za kisheria. Changamoto na swali lake la kwanza ni muhimu sana. Mtu amebaka mtu na kadhalika aliyoeleza yote, lakini kaenda kaachiwa.
Ndio.
Mama mawili. Kwanza, ile kosa alilofanya linadhaminika, ana dhamana, na dhamana ni haki yake ya kikatiba.
Ndio.
Lakini hayo mambo aliyoyafanya kwa bahati mbaya hakimu hata hayajui, polisi ndio hayajui, na kanuni za maadili zinazuia hakimu aliyeona kitu kikifanyika mbele yake kutosikiza shauri hilo, kwa sababu tayari ameshamtia mtu hatiani kabla hajamsikiliza. Lazima usikilize mtu asiyejua chochote ili ahukumu kesi kwa ushahidi ulioletwa mbele yake. Sasa kama wanadhani huyo mtu ni hatari kiasi hicho, wananchi wana wajibu wa kufahamisha mamlaka zinazohusika, polisi, ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali, ili waende mahakamani wawaambie huyu mtu ni hatari, kwa tunadhani hana haki ya kupata dhamana. Mahakama inaweza ikazuia dhamana yake kwa kufuata taratibu. Lakini cha mwisho ni yule mtu ambaye kesi imesikilizwa akaachiwa. Inawezekana mwananchi, mwenyekiti wa kitongoji, umeshuhudia hicho kitu, umemwona huyo mtu, lakini kama hutapeleka mahakamani wewe ushahidi, kwa hakika ataachiwa. Kwa hiyo wananchi tunawaomba washiriki katika mchakato wa haki. Hicho kitu kama huyu mwenyekiti wa kitongoji unayomuona afuatilie hivyo, usiishe kukamata tu. Hata sisi wakati mwingine unaweza kuona hati ya mashtaka, unaona mtu amembaka mtu wa miaka 70, unajiuliza huyu ni mtu wa namna gani? Lakini sasa wasipoleta ushahidi utafanya miujiza ipi? Kwa sababu tumekula kiapo, mtatenda haki kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni na mazoea.
Ndio.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Na kila mtu anashika msahafu wa Biblia, anashika Biblia, wa Qur'an anashika Qur'ani. Hata kama unaamini huyu mtu amefanya kitu, kama hakuna ushahidi utamwachia kwa vyote vile. Lakini kama umepeleka ushahidi mahakamani na yule mtu akaachiwa, ndio tumeanza kueleza mahakama ina level ngapi? 5. Anaweza kaachiwa kwa sababu ya kitu ambacho huyu hakuangalia vizuri. Lazima wananchi tusishie pale. Kata rufaa kama ni mahakama wilaya, tukate mahakama rufaa mahakama kuu, mpaka tufike mwisho ndio tuseme okay, tumefika mwisho. La mwisho, kuna tofauti kubwa sana kati ya haki na uhalisia. Ndio, ni mbingu na nchi, usiku na mchana, na uhalisia.
Haki
Kama yule mtu amebaka kweli au hajabaka, ni yeye na Mungu wake ndiye anayejua. Mahakama itafata taratibu na sheria kusikiza ile shauri.
Sawa sawa. Dr. Angelo Rumisha, maswali ni hayo, lakini pia katika kuendelea kufahamu katika masuala haya ya maboresho, kuna simu nyingine, lakini nitaomba hii simu kwa sasa hivi iwe ya mwisho ili tuangalie katika maeneo mengine. Patrick kutoka Iringa, karibu sana.
Naam.
Kutokea Iringa Patrick, na kupata vizuri, karibu sana.
Nashukuru. Hapo mimi nitaka niulize ni kitu kimoja. Sisi asilimia kubwa kwenye masuala ya nani huku mahakama, tunaweza tukasema kama wananchi bado hatujajua vizuri katika sheria. Maana unaweza ukakuta kuna wanandoa kama mimi nakuwa nimeoa mwanamke, hapo mwisho wa siku mke wangu mimi akaenda maanani, akawa anataka akakataa kabisa mbele ya mahakama kusema bwana, mimi sitaki kuishi na huyu bwana. Lakini mwisho wa siku unakuja kushuhudia, unakuta mwanamke huyo huyo anakuja anapewa vitu vyote vya kwangu, yaani pamoja anachukua nyumba, anachukua nini, labda kwa labda mahakama sheria inasemaje juu ya vitu kama hivyo hapo.
Sawa sawa.
Kupitia kwa mwanamke ambaye kakataa yeye mwenyewe kuishi na mwanaume.
Shukrani sana. Shukrani sana. Na maswali mengi hapa kadri ambavyo tunaendelea katika vipindi vyetu.
Unajua Abdalla, kwa siku zijazo tutaanza kuzungumzia haya mambo ya talaka na ndoa na kadhalika.
Sheria ndio.
Lakini huyu mtu ana hoja ya msingi na ni hoja kubwa ya kitaifa kabisa, ni lazima tuijibu kwa kina.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuishi na mke wako au na mume wako ni swala la hiari.
Watu wamekubaliana pale.
Huwezi kumlazimisha aishi na wewe. Hapo yale makubaliano yamekufa. Tunasema ndoa inapofikia hapo imevunjika pasipo kurekebishika. Kwa vyote vile lazima watu waachane. Lakini mliishi wote, kama mliishi wote, kuna mali mlizichuma kwa pamoja, hawezi kuondoka bure. By the way, kiungwana, huyo baba wewe wa Iringa, Bwana Patrick, huyo mama umemuoa ana miaka 19 20, wakijiri wanaona miaka 20. Sasa mmeachana na miaka 50, aende wapi? Nyumbani kwa wazazi washakufa. Hata kama hapa hatamkubali kwa sababu naye ni mzee kama wazee wenzake, sio? Lazima mahakama hizi kumwacha atoke bure. Shida sasa ni ule mfumo dume tulionao unaosema mali zote ni za mwanaume, sio sawa. Mali ni za wanandoa wote. Watagawana kutokana na mtu alivyochangia kupatikana kwa hiyo mali.
Sawa sawa. Na katika kuzungumzia hayo masuala yote, nimwambie tu mtazamaji wetu wa ITV, kadri ambavyo vipindi vyetu vinakwenda hapa, tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na masuala haya ya sheria mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo atapata nafasi ya kuuliza ni kwa namna gani ambavyo sheria zinazungumza, lakini yeye kama mwanandoa anatakiwa achukue hatua gani inapofika hatua fulani ambayo labda anakuwa haelewi kama kuna jambo la kisheria halijakaa sawa. Lakini miongoni mwa sehemu ambazo ningependa kufahamu maboresho yenu yamekwendaje ni katika maeneo ya visiwani. Visiwani ukienda kule katika maeneo kufikika pia saa nyingine inakuwa ni changamoto. Mahakama huko mmekwendaje na mmekwendaje kufanikisha kuhusiana na masuala hayo ya watu kupata huduma hiyo ya mahakama?
Labda tuseme visiwani na sehemu nyingine ambazo zina changamoto ya kufikika.
Ndio.
Ndio tunakuja na huu mpango wa mahakama zinazotembea. By the way, haraka haraka mahakama zinazotembea zimeonyesha kufanya mafanikio makubwa sana kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu asilimia 91 ya kesi zote zinaisha ndani ya siku 30 kwenye mahakama zinazotembea. Na watu wanakwenda angalau mara 4, yani haendi zaidi ya mara 4, kesi imesikizwa imeisha. Na tumepunguza umbali kutoka kilomita 21 hadi 12 kumfikia mwananchi. Na muda ambao mwananchi anakaa mahakamani ni masaa 4. Maximum masaa 4. Na tumeondoa masaa 96 ambao mwananchi angekaa kwenye mahakama ya kawaida. Unaona mahakama zinazotembea zinazoleta mapinduzi. Kwa hiyo tunafikiria kwenda mahakama zinazotembea kwa sehemu ambapo tunaweza kuwafuata wananchi. Lakini kwa sehemu ambapo mahakama zinazotembea ziwezi kufika, tunaonyesha kitu kingine kinaitwa justice tent.
Ndio.
Justice tent.
Ndio.
Kwa Kiswahili sijui ni nini, wataniwia radhi watazamaji wetu.
Ndio.
Lakini tunazungumza mahakama zinazopiga kambi. Watakwenda kisiwani, ni watumishi wa mahakama, ni hakimu na wenzake, wataweka tent pale, wakae labda kwa siku 7, wasikilize mashauri yote wananchi, alafu waondoke.
Ndio.
Wakati huo tunakusanya nguvu na serikali kwa jinsi ambavyo itapata uwezo kaweza, tupeleke mahakama kwa wananchi kote kule wanapozihitaji hizo mahakama.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mnafanya katika kuboresha hayo hizo katika hayo maeneo ya visiwani huko.
Ndio.
Sasa katika kuelekea katika mwishoni mwa kipindi chetu hichi cha leo, Dr. Angelo Rumisha, ni kipi sasa unamwambia mwananchi katika swala zima la uboreshaji wa mahakama, lakini pia huu uboreshaji moja kwa moja pia ukimuhusu na yeye?
Uboreshaji wa huduma za mahakama sio jambo letu peke yetu, ni la kwetu sote, ni mtambuka. Ni lazima wananchi tushirikiane, kama ulivyosikia wananchi wanavyosema, tufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu hizi huduma tunazotoa za mahakama ni za wananchi wote. Kwa ni lazima wananchi tushirikiane. Hivi tunapopata feedback, tunapopata taarifa kutoka kwa wananchi, sisi hatuchukulii vyepesi. Bahati mbaya muda umeisha. Nitaka nikwambie ile maeneo 6 ambayo wananchi wamesema na tumefanya nini.
Ndio.
Labda muda tukipata nafasi tena tutazungumza walivyotekeleza haya mambo, wakituambia wao, na sisi ndio tunaboresha huduma, kwa sababu huduma zetu lengo letu ni kumlenga mwananchi. Mwananchi nilivyosema mwanzoni, asisubiri mpaka turudi tena hapa. Kama kuna swala lolote lile, tafadhali kituo chetu cha huduma kwa jamii, huduma kwa wateja, apige simu masaa 24 0752 500 400.
Ndio. Ndio.
Lakini kama tulivyosema, tumeanza Jumanne tuko hapa, Jumanne ile tuko hapa, mpaka mambo yote tuyamalize.
Ndio. Tupo yani.
Tupo tu, sisi ni wa hapa hapa. La mwisho, tunashukuru wananchi kwa jinsi ambavyo wanatuunga mkono na serikali inavyotuunga mkono. Kwa hakika tumepata uungwaji. Haya mambo yote tunafanya yote yanahitaji rasilimali, maana ya watu na fedha. Mambo yote tumefanya kwa sababu serikali imetuunga mkono na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka miguu yake yote, ameweka resources, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Shukrani sana Dr. Angelo Rumisha, mimi nikushukuru sana kufika hapa na uzuri ni kwamba tutakuwa tunazungumza mara kwa mara, lakini inapofika Jumanne basi tutakutana hapa kuzungumza zaidi kuhusiana na yale ambayo yanahusiana na wananchi, lakini kuhusiana na mahakama. Shukrani sana kwa siku hii ya leo.
Asante sana, asante sana brother.
Mtazamaji wa ITV, tumehitimisha katika siku hii ya leo katika Sema na Mahakama ya Tanzania hapa ITV. Kila inapofika Jumanne kuanzia saa 12, basi usiache kutazama kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanakuhusu wewe, utatakiwa kuyafahamu hapa. Kipindi hiki ulikuwa unakitazama live pia kupitia YouTube account yetu ambayo ni ITV Tanzania. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukiandaa kipindi hiki, mimi ni Abdullah Kurwa. Endelea kutazama kituo chako bora cha matangazo nchini Tanzania, ITV Super Brand Afrika Mashariki.